Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Donald Trump ametia saini amri ya kuanza mchakato ya kuiondoa Marekani kuwa mwanachama wa Shirika la Afya Duniani WHO. Hili ni jambo kubwa, rais mpya wa Marekani aliyeapishwa alisema alipokuwa akiidhinisha hati hiyo baada ya kurejea tena katika ikulu ya Marekani. Ilikuwa ni moja ya amri kadhaa za utendaji alizotia saini siku ya kwanza madarakani. Hii ni mara ya pili kwa Trump kuamuru Marekani kujiondoa kuwa mwanachama wa WHO. Trump alikosoa jinsi shirika hilo la kimataifa lilivyoshughulikia janga la COVID-19 na kuanza mchakato wa kujiondoa kutoka kwa taasisi hiyo ya Geneva wakati wa janga hilo. Rais Joe Biden baadaye alibatilisha uamuzi huo. Agizo hilo lilisema Marekani inajiondoa kwa sababu ya WHO kutokushughulikia janga la COVID-19 ambalo liliibuka Wuhan, China na majanga mengine ya afya ya ulimwengu. Kushindwa kwake kupitisha mageuzi yanayohitajika haraka na kutokuwa na uwezo wa kuonyesha uhuru kutoka kwa yasiyofaa, ushawishi wa kisiasa wa nchi wanachama wa WHO. Amri hiyo ya utendaji pia ilisema hatua hiyo ilitokana na malipo yasiyofaa ambayo Marekani ilitoa kwa WHO ambayo ni sehemu ya Umoja wa Mataifa. Trump alipokuwa bado ofisini kwa mara ya kwanza alikosoa shirika hilo kwa kuipendelea China katika kukabiliana na janga la COVID-19. Trump aliishtumu WHO kwa kuegemea China kwa jinsi ilivyotoa mwongozo wakati wa mlipuko huo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.